Leo Mheshimiwa DC ameitisha kikao cha dharura cha ulinzi na usalama cha wilaya na amekutana na wenyeviti wote wa serikali za mitaa kama wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye mitaa yao. Lakini pia katika kikao hicho kimehudhuriwa na watendaji wote wa kata ambao ni wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama za kata, lakini pia na makamanda wa ulinzi. Lakini tulikuwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Mheshimiwa DC ametoa maelekezo ambayo sisi tumeyapokea. Moja, ameelekeza hii operation ya kusaka Panya Road imeanza tangu juzi na inaendelea mpaka yeye mwenyewe atakaposema sasa inatosha. Lakini pili, ameelekeza kwamba katika mwenendo huo lazima tuhakikishe tunagusa kila eneo. Kuna vitu vinaitwa vijiwe, watu wanakaa pale wanacheza draft kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Tunashuku hawa ndio wanaotoa taarifa za uhalifu, kwa sababu haiwezekani mtu amekaa tu tangu asubuhi mpaka jioni anafanya nini. Lakini vile vile ameelekeza lazima tuwe na mifumo mizuri ya taarifa na kujuana huyu ni nani, anatoka wapi, anafanya kazi gani. Lakini Mheshimiwa DC ameelekeza pia kwamba hataki kusikia swala la Panya Road, hataki kusikia Temeke inakuwa sehemu ya mfano wa uhalifu, hataki kusikia. Na amezungumza kwa sauti kuu. Nikisema sauti kuu, maana yake ni kwamba amezungumza kwa kumaanisha kwa sauti ya mamlaka na utawala. Kwa hiyo sisi tumepokea, mimi kwa niaba ya wenyeviti wote tumepokea, na nimemueleza Mheshimiwa DC pale pale kwamba nimekiri kupokea maelekezo yake, lakini nimekiri kwamba tunakwenda kuendeleza operation kama tulivyofanya. Tunakwenda kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Temeke haiwezi ikawa sehemu ya uhalifu. Kwa hiyo tunaungana na Mheshimiwa DC na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tunahakikisha kwamba Temeke panaendelea kuwa mahali salama pa kuishi na hakuna mtu yeyote ambaye atatamba kama ni mhalifu, isipokuwa tu tunataka watu waishi kwa amani, waabudu katika imani zao, wafanye kazi zao, waishi kwenye familia zao kwa amani na utulivu. Na tuna hakika ndani ya hii wiki moja ambayo tumekwisha anza tangu juzi, Temeke tunakwenda kukomesha hili zoezi. Na nitoe salamu tu vijana wanaoshiriki uhalifu, nazungumza kwa upole, sauti yangu hii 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 inatosha, wakae mkao wa kula. Tunakwenda kufanya kazi, hatutaacha jiwe hata moja bila kutikiswa, ili mradi jiwe hilo limeshiriki uhalifu. Temeke haitachezewa, tutasimama imara na tuko imara, tutahakikisha haya mambo tumekomesha.